Tabora, karibu Toronto.
Ukimkuta katika shughuli mbalimbali za kisiasa, huwezi amini kama ni mkulima mzuri wa zao la tumbaku kijijini kwake Mbola, kata ya Isila, jimbo la Tabora Kaskazini, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Umaridadi katika uvaaji na ufundi wake katika upangiliaji wa hoja umenisukuma kufika shambani kwa Saidi Shabani Ntahondi.
Naitwa Saidi Shabani Ntahondi, mkulima namba TTB namba 51 kutoka chama cha msingi Mbola. Na nitumia nafasi kwanza niwashukuru kwa kunitembelea shambani kwangu. Hapa ndio shambani kwangu na hii ndio kazi yangu kubwa anayoifanya. Mimi nimeanza kulima tumbaku mwaka 97 ili ya kujitegemea kutoka sasa kwenye familia baada ya kukua na kupevuka. Kwa hiyo hapa ndio nimeanza rasmi shughuli zangu za ajira ya kilimo, na ndio kazi ambayo nilikuwa naifanya na kunipatia riziki katika maisha yangu yote. Kama mnavyoona, mnaona juhudi zimekuwa kubwa pamoja na changamoto ya mvua nyingi inayoendelea kunyesha, lakini mabadiliko makubwa ambayo yalifanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza kwenye kilimo kwa kusaidiana na msaidizi wake Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na viongozi wengine pamoja na bodi ya tumbaku imepelekea sasa na sisi kuongeza uwekezaji kwenye kilimo. Kwa mfano, miaka 3 nyuma tuliambiwa mkulima anatakiwa azalishe, kwa mfano kwenye chama chetu cha msingi walikuwa makisio yao ni kilo 50,000, na kwa kufikisha kilo 50,000 kutoka kilo 200,000, maana yake ilibidi wakulima pia tupunguze uzalishaji. Kwa hiyo tukaambiwa sisi tushuke. Kwa mfano mimi uzalishaji wangu ni kilo 4,500, lakini niambiwa nipunguze mpaka kilo 700. Sasa wakati huo tayari nimeweka matumizi yangu kwa kiwango cha kilo 3,500, watoto wanapeleka shule wapi. Sasa kwa kuambia upunguze kilimo, manake pia upunguze na gharama za kuishi. Kwa hiyo kidogo ilitupitisha kwenye changamoto kubwa sana, na zao la tumbaku likaanguka kutoka kilo milioni 120 mpaka milioni 45 ambayo tumeenda nayo, lakini maamuzi yaliyotokezea mwaka jana na kuleta wawekezaji wengi zaidi, lakini pia masoko yalivyofunguliwa na tukaambiwa tulime bila kuchoka, ndio unashuhudia sasa hapa. Nina furaha sana, na ukiangalia hivi tayari mimi naonekana ni mtu mwenye matumaini kwa sababu nimeweka mbolea ya kutosha, na kwa mvua za mwaka huu ilibidi kuweka mbolea kimkakati. Badala ya kuweka mifuko 4 kwa eka, mwaka huu tumelazimika kuweka mifuko 6 kwa ekari ili kupambana hizi mvua, kwa maana kwamba NPK 5 na kani 1. Sasa NPK awamu ya kwanza tuliweka 4, alafu baadaye tukaweka kani na kuchanganya pia na NPK. Ndio hii sasa unaona tumbaku imekuwa kama tofauti na maeneo mengine ambayo mnapita.
Kwa mujibu wa taarifa mpya ya Shirika la Afya Duniani WHO iliyotolewa Mei 25, 2023, ikiwa ni siku ya kupinga matumizi ya bidhaa za tumbaku, imeitaja Tanzania kushika nafasi ya 4 kwa nchi za Afrika zenye maeneo makubwa ya uzalishaji wa zao la tumbaku, ikiwa na jumla ya hekta 80,678, ndani yake ikiwa ni mkoa wa Tabora, ikitanguliwa na Zimbabwe yenye hekta 112,770, ikifuatiwa na Malawi hekta 100,962 na Msumbiji yenye hekta 91,469.
Umeona baada ya yale mabadiliko tumesababisha kwa nchi yetu ya Tanzania kuzalisha kilo milioni 122. Sasa kilo milioni 122 maana yake tumekuwa mbele ya nchi nyingi zinazolima tumbaku. Tumechupa kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya pili barani Afrika. Kwa sasa tunatangulia Zimbabwe, na matumaini yetu kwamba mwakani msimu huu hii ambao kila mtu amelima, uwezekano ni mkubwa sana kuzalisha kilo milioni 200. Na agizo la ilani ya uchaguzi linataka ifikapo 2025 Tanzania iwe inazalisha kilo milioni 200 za tumbaku. Sasa tunafika kabla ya 2025, lakini hamu yetu ni kupambana mpaka tuwapite Zimbabwe. Sasa kwenye hili tunalazimika wote kushiriki kwenye kazi, na nitumie nafasi pia kwa sababu ni mwenyekiti wa halmashauri, niwashukuru sana pia madiwani wenzangu, wamekuwa na wao ni wadau wakubwa kwenye kilimo cha tumbaku. Wengi wanaendelea kushiriki kulima tumbaku. Kwa na nyie kwa sababu mko hapa, mimi pia niko kwenye kampeni ya kuhakikisha watu wengi sana wanalima tumbaku. Kwa hiyo na nyie pia sio vibaya mkachukua mashamba mapori yapo mkashiriki kwenye hiki kilimo.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hivi karibuni imeendelea kuongeza usalama katika uzalishaji wa zao hili la tumbaku, ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa bima ya kilimo kwa zao hili, kama anavyoeleza Albert Godfrey Chale, meneja wa kanda bodi ya tumbaku mkoa wa Tabora.
Kwenye zao la tumbaku kwa muda mrefu tumekuwa tunasumbuliwa na tatizo kubwa sana la mvua za mawe. Mvua za mawe zikinyesha zinasababisha uharibifu mkubwa. Mkulima anaweza shamba lake amelihudumia kwa kipindi cha miezi 4, lakini siku moja tu ikitokea likapigwa na mvua ya mawe, historia imekuwa imekwisha. Mkulima anapata hasara ya asilimia, anaweza kupata hasara ya 100% au hasara ya 50%. Na sasa kwa huko nyuma alikuwa hawezi kufidiwa, kwa hiyo alikuwa anabaki ile hasara yote anabaki nayo mwenyewe, mwakani aende akajipange. Lakini kuanzia sasa hivi mkulima akipigwa na mvua ya mawe, tusifanye masuala haya ofisini, tuje shambani tuangalie tumbaku yenyewe ilivyo, tumbaku iliyoathirika. Tutaangalia majani ambayo mkulima alikuwa nayo kabla, idadi ya majani ambayo mkulima alikuwa nayo kabla mvua haijanyesha. Tutaangalia hali ya tumbaku ilivyokuwa kabla mvua haijanyesha, lakini tutakuja sasa kuangalia, je, baada ya kuwa mvua imepiga mvua ya mawe, je, huyo mkulima amebaki na majani mangapi? Je, ana uzima kwa asilimia ngapi hata hayo yaliyobaki, na ni kiasi gani ameweza kuokoa, kwamba atavuna hiki kitaenda kwenye bani zake na mwisho hiki kitaingia kwenye store yake, lakini kikubwa kilichopotea vile vile tutakibaini. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, hizo taarifa hawa ni maafisa wataziwasilisha kwenye mfumo, mfumo utazichakata na utaonyesha kwamba hasara ya huyu mkulima kwenye ekari zake, let's say ekari 2 alizolima, robo eka iliyopigwa, madhara aliyoyapata ni kiasi hiki, na kile kiasi kitathaminishwa na atapata fedha kama fidia. Kwa hiyo ndio zoezi letu la msingi. Ni washauri na ni wasii wakulima wa tumbaku Tanzania nchi nzima wote wajiunge na mpango huu, wajiunge na bima ya zao ya mvua za mawe, kwa sababu ndilo tatizo kubwa kwa wakulima na linaleta umaskini.
Wahenga walikisema ukitaka kusikia utamu wa ngoma sharti uingie ucheze. Yapo maneno na kauli za kukatisha tamaa zinazoendelea kuhusiana na mchakato mzima wa kilimo hiki cha tumbaku. Mkulima huyu Saidi Ntahondi analazimika kurejea msemo usemao mchumia juani hulia kivulini, na huwezi kulamua bila kukuta fundo.
Sasa tumbaku ukija haraka haraka unasimuliwa tofauti, unatoka umekimbia, lakini ukweli ni kwamba ina matokeo pia ya haraka. Kwa mfano wilaya ya Uyui wakulima wake msimu uliopita wametengeneza zaidi ya dola milioni 34. Dola milioni 34 ni zaidi ya bilioni 90. Zimeingia kwenye hela. Kwenye chama chetu cha msingi hela ambazo tumepokea ni zaidi ya bilioni 1.6. Sasa angalia wakazi wenyewe hatufiki hata 2,000 kwenye hiki chama, lakini zaidi ya bilioni 6. Na hapo naongelea hiyo bilioni 1.4 inahusisha tu wakulima 90 tu wa chama cha msingi Mbola. Kwa hiyo sasa wewe chukua bilioni 1.4 gawanya kwa wakulima 90, utaelewa maana yake tunachokisema. Halmashauri ya wilaya yetu ya Uyui hivi tunavyozungumza, mapato yake tayari, makusanyo yake yameshafika 84%, lakini sehemu kubwa ni hela iliyotokana na tumbaku. Kwa hiyo utaona kwamba ni zao ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais ameamua kutuonyesha njia kwa kuruhusu watu wengi zaidi kuja kwenye hii biashara. Niombe tu waendelee kutoa ushirikiano na bahati nzuri kazi ambayo imefanyika kubwa imeruhusu wafanyabiashara wa aina zote kwenye sekta ya tumbaku, wale wakubwa kwa maana wenye viwanda, lakini pia na wadogo wadogo. Ndio maana unaona sasa kuna kampuni kubwa kama zile za Mkwawa, JHI, Alliance One, lakini kuna kampuni zingine za kawaida kama Vodcell, lakini pia Magefa, alafu kuna Naili na wengine wengi tu, na juzi wengine wamesajiliwa kina Obamco, lakini kuna G4 ambao na wenyewe mwaka huu imeonekana kufanya vizuri sana. Sasa yote ile imesaidia kuleta hamasa ya kilimo cha tumbaku. Kwa kifupi tuseme pamoja na tumbaku nyingi ambayo mnaiona, bado tumbaku haitoshi. Kwa soko ambayo tumetengenezewa duniani, bado hii iliyopo haitoshi, inahitajika zaidi. Na Waswahili wanasema kufa kufaana. Sasa juu ya maafa na sisi yanatukuta. Ukienda Brazil wamepigwa mvua ya mawe na uzalishaji wao utashuka kwa 15%. Na ukisema 15% ya Brazil wazalisha kilo milioni 600. Kwa hiyo watakuwa na upungufu wa 15% ya milioni 600. Maana yake nini? Ile tumbaku ambayo wataikosa kule watalazimika kuja kuitafuta huku. Ndio maana umeniona na mimi sasa badala ya kukatia majani 16 Nimeongeza manne, walau nimekatia majani 20 ili niweze kukimbizana na hiyo pungufu na tuweze kuokota zaidi.
Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mahojiano haya tukiwa hapa shambani kwa Saidi Shabani Ntahondi, mkulima mzoefu na mweledi wa hoja katika uga wa siasa, aliyeaminiwa na waheshimiwa wa madiwani wilaya ya Uyui mkoani Tabora na kisha kuketishwa katika kiti cha uwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii. Asante na kwaheri kwa sasa. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.